Kumbuka. Hebu nikumbatie kwanza.
Hug, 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 big, big, big hugs. Big hugs.
Hey, jamani.
Oh. Jamani, tumefurahi sana tena kuwaona sana tena.
Umenenepa.
Sana lockdown. Tumefungua miezi 5, umesahau. Kila dakika 2 fridge. Unapika, unakula.
Huku mtazurura vya kutosha.
Ebana, nafikiri utakuwa umeiona hiyo video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunafahamu mashabiki wengi wa Zari the Boss Lady wamekuwa wakitamani sana kuona kile ambacho kinaendelea nyumbani kwa Diamond Platnumz baada ya Zari the Boss Lady kuweza kupokelewa usiku wa jana na kuweza kutua hapa nchini Tanzania. Kiukweli nafikiri utakuwa uliziona video vizuri. Sasa mashabiki wamekuwa wakitamani pia kuona kile ambacho kinaendelea pale nyumbani. Tunafahamu pia jinsi ambavyo Mama Diamond Platnumz alikuwa anaandika kwenye Instagram yake, jinsi ambavyo alikuwa anaposti. Watu wengi pia walikuwa wanatamani kuona kile ambacho kitakuja kutokea baada ya Zari the Boss Lady kuweza kukutana na mama mkwe wake ambaye kiukweli amekuwa ni mama ambaye anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, Mama Dangote, mmoja kati ya mama ambaye kiukweli tunaweza tukampa sifa nyingi sana kwa kile ambacho ameweza kukifanya kwa mwanae Diamond Platnumz. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana, mambo yamezidi kupamba moto kutokana na kile ambacho kinaendelea pale nyumbani kwa Diamond Platnumz Mbezi. Hey, jamani, mambo yamezidi kuwa ya moto kwa sababu Zari the Boss Lady tunaambiwa bwana anafanya shughuli zote za nyumbani. Kuna vitu ambavyo kiukweli huenda hata wewe ukawa unajifunza au unatamani kusikia ikiwa Zari the Boss Lady anaweza akafanya mambo kama hayo. Nikukumbushe tu kwamba pale ambapo Zari kafikia ndipo ambapo Diamond Platnumz anaishi. Kwa hiyo ni kama amekatiwa ka apartment fulani hivi chumba chake, na wanaye hatutaki kufahamu mambo mengi sana ambayo yanaendelea baada ya hapo, lakini Zari the Boss Lady yuko mjengoni kwa Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho kimetokea kwanza ni video ambayo imekuwa ikisambaa sana, hiyo ambayo unaitizama hapo, jinsi ambavyo mama Diamond Platnumz, Mama Dangote ameweza kuwaona wajukuu zake, lakini pia baada ya kuwaona akawa anatamani hata kuongea nao, lakini Kiingereza ni tabu sana ambacho kimeweza kumpiga chenga kutokana na jinsi ambavyo wewe pia unaiona hiyo clip ambayo nimekuanzishia hapo mwanzoni. Mama Diamond Platnumz ameshindwa kabisa kuongea kile kilugha ambacho watoto wao wamekuwa wakikizungumza, na amepata fursa ya kuwakumbatia na kuonyesha upendo ambao kiukweli alikuwa anatamani sana kuonyesha kwa muda mrefu sana. Lakini pia hapa kama umeangalia vizuri story ambazo anapiga na Zari, anamshangaa kwa sababu anasema Zari amenenepa sana. So unaweza kuona ni muda mrefu sana toka Mama Dangote aweze kuonana na Zari the Boss Lady mpaka leo hii, kwa hiyo kipindi kirefu sana mpaka anamshangaa kwa kusema kwamba amenenepa sana. Lakini Zari pia naye anapiga naye story umbea kama wote. Ukimtizama Zari sio mwanamke ambaye labda anamuogopa mama yake, yani mama Dangote, mama mkwe huyu, au sio? Sio kwamba anamuogopa, anamhofia au vipi. Ni mwanamke ambaye anaonekana yuko charming, ana furaha, anacheka, anamwambia kile ambacho kilikuwa kinaendelea, anamwambia kuhusiana na kunenepa pia, kwa sababu tulikuwa tuna lockdown hii miezi kama mitano hivi ambayo tumeweza kukaa kutokana na corona na mambo mengine ambayo kiukweli yalikuwa yanaendelea. Sasa mahusiano ya Zari pamoja na Mama Dangote yamekuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu yamezidi kuwashangaza watu wengi kwa kile ambacho huenda walikuwa wanategemea kukiona, kwamba labda wanaweza wakawa ni watu ambao hawapigi story na vitu kama hivyo. Lakini story ambayo imezidi kuzungumziwa ni kwamba Zari amezidi kuonyesha kwamba anaweza akaendelea kufanya mambo yote kama mwanamke kwenye nyumba hiyo ambayo Diamond Platnumz anaishi. Esma Platnumz ambaye tunafahamu ana uhusiano wa karibu sana na Diamond Platnumz, tunaweza tukasema ni dada yake pia, ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuiposti picha ya Zari the Boss Lady, lakini hakuiacha hivi hivi, akaandika maneno haya ambayo kiukweli yameweza kuwafurahisha watu wengi sana ambao wamekuwa wakifuatilia hii couple ambayo kwa sasa ni kama imeanza upya hivi. Kiukweli ukifanikiwa kupata mtoto na mwanamke sometimes inakuwa ngumu sana kuweza kumwacha. Sasa Esma Platnumz kama wifi ameweza kuandika hivi: ila nisiwe mnafiki, ninachompendea Zari kaingia kwenye friji kaona haelewi, kawatuma kina dada sokoni wakanunue vitu kwa ajili ya kuingia jikoni ajipikie chakula fresh cha watoto wake. Ila Diamond Platnumz shavu utapata mpaka aondoke, sio vile videmu vyako vinavyokuleteaga chipsi, na nikija nikiviona tena nitavifukuza na mkia wa taa. Ni moja kati ya caption ambayo kiukweli Imeweza kuwagusa mashabiki wengi sana na ameweza kupokea comments nyingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kila mmoja ameweza kuandika kile ambacho kiukweli anawaza kwenye akili yake. Unaelewa, kila mmoja amekuwa na mawazo yake na kila mmoja anatamani kumuona labda Diamond Platnumz akiwa kwenye mahusiano tena na Zari, kwa sababu ni mwanamke ambaye amekuwa akipendwa sana hapa nchini Tanzania. Lakini pia kuna wengine hawataki kabisa kumsikia Zari, hawataki kabisa kwa sababu wanadai Zari kamzidi mbali sana Diamond Platnumz umri. Lakini pia tunaweza tukasema tu kiukweli, sometimes umri unapokuwa unatofautiana kwa kiasi kikubwa inakuwa ni chachu pia ya kupata mawazo tofauti tofauti. Sasa Esma Platnumz hapa anamaanisha nini? Kumekuwa kuna maana tofauti tofauti, kwa sababu hata Hamisa Mobetto waga anaenda pale jamani, au tumesahau? Lakini pia kuna wasichana wengine tofauti tofauti ambao sometimes waga wanafika pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa hawa ni wapi ambao wamekuwa wakimletea Diamond Platnumz vichipsi na vitu kama hivyo, lakini Mama T ameweza kuingia kabisa sokoni na vitu kama hivyo, kuemea ili kuweza kupata chakula ambacho anakihitaji na kumpikia Diamond Platnumz kile ambacho huenda wakati wapo kwenye mahusiano yao kinaweza kikawa ni moja kati ya kitu ambacho alikuwa anakipenda sana Diamond Platnumz. Nikukumbushe tu kwamba hii wiki ni wiki ndefu sana. Hii ni wiki ambayo itakuwa na mambo mengi sana pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini pia hata kwenye ofisi zao za Wasafi, kwa sababu tunaelewa Mama Tiffah, Zari the Boss Lady, ni mwanamke ambaye amekuwa na ushawishi, ni mwanamke ambaye amekuwa akizungumzwa sana na watu wengi na ana fan base kubwa sana ambayo inafanya kila mmoja ajaribu kutamani kufahamu kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Ndio maana kila mara najaribu kusogezea kile ambacho kinakuwepo nyumbani pale Madale, chochote ambacho tunakipata, update yoyote ambayo sisi tunaipata, mara nyingi tunakusogezea hapa hapa. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia usisahau tu kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family.